Mchana wa leo tutafundishana, nitafundisha, sitahubiri, nitafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nipeane ujumbe. Mada ya fundisho la leo ni kwamba chukia dhambi, penda mwenye dhambi. Bwana asifiwe. Chukia dhambi, penda mwenye dhambi. Huo ndio ujumbe mkuu wa mchana wa leo. Unajua, inatupasa jinsi tunavyoishi tuchukie dhambi, tuikatae kabisa. Usitamani kwa njia yoyote kuishi katika maisha ya dhambi. Usitamani kwa njia yoyote kuishi maisha ya kumkosea Mungu. Kila wakati hakikisha ya kwamba kama dhambi inataka kukufuata, iepuke. Epuka kila aina ya dhambi, epuka kabisa. Epuka uzinzi, epuka uasherati, epuka wizi, epuka uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wamekuwa waongo mpaka wanafikiria uongo ni kawaida. Wanaona kana kwamba uongo umetakasika na hawana shida kudanganya. Lakini utambue ya kwamba hiyo ni dhambi. Lakini wakati unapochukia dhambi, kuna wale ambao wako ndani ya dhambi, inakupasa uwapende wale ambao wenye dhambi. Na ndiyo Yesu alikuja duniani kwa sababu ya wenye dhambi, maana yeye hakupenda dhambi, lakini wenye dhambi akawapenda na akaja ili akapate kuwakomboa. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na akamtoa mwanawe pekee, ili amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. So Mungu alipoupenda ulimwengu, aliupenda wakati dhambi imezidi. So akaupenda, maana kulikuwa na mama na dhambi, kulikuwa na mlevi, kulikuwa na msherati, lakini Mungu akaendelea kupenda huo ulimwengu kwa sababu dhambi hakuipenda, lakini wenye dhambi aliwapenda ili wakapate kubadilisha maisha yao, na wanapobadilisha maisha yao wakaishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusomewe kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 2 mpaka 11. Mmoja tusomee Yohana 8:2 mpaka 11. Ichukie dhambi, mwenye dhambi mpende, ndio maana atakombolewa.
Yohana 8 kuanzia mstari wa 2 hadi 11. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika chini kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, akajiinua akawaambia, yeyote asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke aliyesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kwa kuwa na hatia? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Basi Yesu
Mpaka 11.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru na kuinua. Nenda Baba ukapate kunena nasi kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotazama hiyo mistari tunapata historia ya mwanamke. Na huyu mwanamke alikuwa mzinzi. Na kulingana na sheria ya Wayahudi ilikuwa mzinzi aliyeshikwa, si mzinzi ambaye hajashikwa. Mzinzi aliyefumaniwa anapigwa mawe mpaka afe. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko anasema wakamfumania huyu mwanamke maana ni mzinzi, na wakamleta kwa Yesu. Na walipomleta kwa Yesu wakamwambia Yesu, kulingana na sheria ya Musa, mwanamke anaposhikwa katika uzinzi ni apigwe mawe, asikatwe na chuma, asipigwe risasi, apigwe mawe, jiwe moja moja mpaka afe. Yaani afe kifo cha uchungu, ili awe mfano kwa wanawake wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Yesu hakupinga, lakini akasema neno moja. Yeye hakupinga yule mwanamke auawe, si ni sheria? Hakupinga, lakini akasema neno moja. Akasema iwapo kuna mtu yeyote ambaye hajawahi tenda dhambi, awe wa kwanza kurusha jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akainama chini na akaanza kuandika. Bila shaka alikuwa anaandika majina ya watu, maana alikuwa anajua dhambi zao. Akiandika Petro, yeye anaangalia chini, lakini kule roho inamu anaenda. Biblia inasema wakaanza wale wazee, wale waliomhukumu, wakaanza hao kuenda mmoja mmoja, wazee wakaanza tayari kuenda. Ona huyu Yesu naye, si sheria ili tumpige mawe. Sasa anasema kama hujafanya dhambi, na wamezini, wamefanya dhambi, sasa hawawezi kusema, lakini wanaenda wakinung'unika. Sasa huyu naye, sasa tulikuwa tumpige mawe, na huyu hasemi, tukampiga mawe, ananena maneno mengine. Wakaenda wazee. Maana wanasema walianza wazee mpaka wadogo. So inamaanisha walipotoka wazee walikuja wamama, nao wakaanza kuenda mmoja mmoja, wakaanza kuenda mmoja mmoja. Maana wameanza wazee lakini wakafika wadogo. Labda wakaja vijana nao wakaanza kuenda mmoja mmoja, mpaka wale wadogo wakaanza kuenda mmoja mmoja. Na Yesu akimaliza kuandika akasimama, akajinyosha na akaangalia wazee wako wapi? Hawako. Wamama hawako, vijana hawako, mpaka watoto hawako. Na anamuuliza yule mama, mama, wahukumu wako wako wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na anasema hakuna hata mmoja. Na Yesu anamwambia nenda zako, usifanye dhambi tena. Hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba huyo Yesu mwenyewe haipendi dhambi, lakini wenye dhambi anawapenda ili wapate nafasi ya kumgeukia Mungu na kuacha dhambi zao. Wenye dhambi ndiyo kazi ambayo sisi tumepewa. Sisi tukiambiwa enendeni ulimwenguni, ni kwamba ndiyo kazi tuliyopewa. So tunapoona mlevi tusimchukie kwa sababu ni mlevi. Tunapoona mzinzi tusimchukie maana ni mzinzi. Tunapoona hata yule anayevuta tusimchukie, yule mtu wa vita tusimchukie, maana wale watu ndio watu ambao wa mikononi mwetu, ndio watu ambao tumepewa ili kwao wakabadilike. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haimaanishi ya kwamba sisi pia tufanye dhambi. Hapana, sisi ambao tumekombolewa tusifanye dhambi Lakini wale ambao hawajakombolewa ndiyo priority yetu, ndiyo kazi yetu, ndiyo kazi ambayo Mungu ameiweka mikononi mwetu. So ina maana ya kwamba wakati unachukia mwenye dhambi, pia unaingia kwa dhambi, maana unafanya makosa mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Si mara nyingine mlevi akatoka pale akaja akakaa hapa, si tunaweza kumshika mikono tukamtoa nje, maana hatumtaki. Bwana asifiwe. Ona huyu mlevi naye sasa atachafua kiti huyu, basi anakokotwa apelekwe nje, tena ambiwe hebu shika hiyo barabara usije tena hapa. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Hata wakati Mariamu Magdalene anamfuata Yesu ili kutubu dhambi zake, kina Petro walitaka kumfukuzia nje, maana aliingia pale na manywele yake mazuri. Biblia inasema alikuwa mama mzuri na kusonga kwake kulikuwa ni kuzuri, yaani alikuwa akisonga kila mtu atamwangalia, maana alitajwa ndiye alisonga vizuri. Sio inamaanisha msongo wake haujasongwa hii karne yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na akabeba mafuta akaenda kwa Yesu akatubu. Lakini kina Petro wanasema, ona huyu Yesu naye ana mwenye dhambi, kama ni haoni ni mwenye dhambi, sio mfukuzie nje. Na hiyo ndio tabia ambayo watu wengi wako nayo. Na Yesu akamwambia, nilikuja kwa sababu ya hao wenye dhambi, sikuja kwa wale ambao hawana hiyo dhambi. So hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa. So nataka tutambue, tunapokuwa ndani ya kanisa tukisema tumeokoka, tuna kazi ya kuwapenda wale wenye dhambi, japo sisi tusifanye, lakini wenye dhambi wawe marafiki zetu. Wenye dhambi tutembee nao ili tupate nafasi ya kuwageuza wakati tunanena nao, wakati tunafanya conversation nao, tupate wakati nao, ili kwa njia ya kunena nao, kwa njia ya urafiki, tukapate kuwabadilisha maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, kama unataka kumpata mtu, mfanye rafiki. Sasa kama utamchukia, urafiki utakuja vipi? Maana kama kuna mtu unataka umuwini, ni umfanye rafiki. Hata wale wanasikia wameua watu, wamepoteza watu, mara nyingi huwa yule mtu amepotezwa amefanywa rafiki. Sasa kama wakora wanaweza kufanya urafiki na mtu halafu wampoteze baadaye, sisi watu wa Mungu kwa nini tusifanye urafiki na watu tukawaleta kwa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Yaani sisi ndio hatuwataki kabisa. Hata tukiwaona pale mtaani hatutaki kuwakaribia, maana ni walevi, wametajwa vibaya, hawana maana. Lakini Yesu anasema hiyo ndiyo kazi ambayo tumepewa. Kwanza tuwapende hao wenye dhambi ili tupate nafasi ya kuongea nao, na wakati tunawapenda tutaona ya kwamba watu wengi wanakuja kwa Yesu Kristo kwa sababu tumewapenda vile wako, hatuwakosoi. Bwana asifiwe. Hata ukipata mtu anasengenya, si atakuwa amefanya dhambi? Mpende ili upate nafasi ya kuongea naye. Unajua huwezi kuongea na adui, si rahisi. Ni mpaka umfanye rafiki huyo mtu, umlete karibu. So jinsi unavyotengeza marafiki wengi, ndio jinsi watu wengi wanakombolewa na kuacha dhambi. Jinsi unavyowatengeza kuwa maadui, ndio jinsi wanavyo repent, ndio jinsi wanaenda mbali na wewe. Na wanapoenda mbali na wewe, hutaweza kuwageuza. Kama ni mlevi, atakuwa mlevi zaidi. Kama ni mwasherati, atakuwa mwasherati zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Hawa watu ambao ni walevi na mambo mengi huwa wanapendwa kule nje. Ndio maana tunapowafuata hatuwezi kuwabadilisha, maana hatujawapenda kwa sababu wana dhambi. Hebu imagine mtu aende baa bila hata shilingi, ama aende kwa klabu ama pale kwa mnazi hana shilingi, atakunywa hatakunywa? Si atakunywa. Acha mtu aingie kanisani na njaa, atatoka na njaa, hatatoka na njaa? Sana toka na njaa. So upendo ndio kitu ambacho kimeshuka. Wale walevi wakitaka kumfanya mtu awe mlevi kila siku, watampenda na watahakikisha kila siku anaenda klabu ili wamnunulie kila siku, na akiwa hataki watafanya njia zozote ili wakamnunulie, maana wanampenda. Na sisi kama hatutawapenda hatutaweza kuwasaidia. Ni mpaka tuwapende, tukae nao, na wanapokuja kanisani wakiwa na njaa tuwape chakula wale. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulipoweka ama tunapotoa sadaka ya shukurani ni mpaka hazina nyingine itaenda kwa jamii ili watu wasaidiwe. Maana ni jukumu letu kuwapa chakula. Wakati walipofunga siku tatu wanafunzi wa Yesu na ule umati, Yesu akawaagiza wanafunzi wake. Wakati waliposema wana njaa, Yesu akaagiza wanafunzi na anasema, wapeni nyinyi chakula. Akawaambia wanafunzi, wapeni nyinyi chakula. Mbona hakuwaambia waende? Bwana Yesu asifiwe. So kama una kitu unaweza kusaidia mtu uliyemuona mdhaifu ndani ya ibada, ndani ya kanisa, mpe. Maana hayo ndiyo maagizo ya Yesu. Inatupasa tuwapende hao wenye dhambi, hata kama ataanguka barabarani kwa sababu amelewa, mpende. Kamwamshe ndugu, pole kwa kulewa, acha nikushike mkono nikusaidie nikufikishe nyumbani. Wakristo wangapi wanaweza kulifanya hilo jambo? Ameona mlevi, hata amshike mkono anampeleka kwao. Wapi? Wakristo wako haraka kila siku. Huyu naye mlevi ameanguka barabarani hata hajijui na anaenda zake. Lakini Biblia inasema tuwapende na pia tuwasaidie. Wanapoona ule upendo ambao tuko nao, maisha yao yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kubadilisha mtu kama umemchukia. Hakuna njia ya kubadilisha mtu ambaye umemchukia, ambaye humtaki. Sasa utakuwa hufanyi ile kazi, maana walevi umewachukia, wale wanafanya zile dhambi zingine pale mtaani umewachukia, na wakijua umewachukia, hata unapoenda ili unene nao hawawezi kukusikiliza, maana wanajua kwa pombe wananunuliwa, kanisani wanatoka na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuwapende wenye dhambi, dhambi tuichukie. Na ndio maana hata Yusufu akiwa pale kwa Potifa na yule mama akataka kufanya dhambi, Yusufu alikimbia, maana haitaki ile dhambi. Lakini bado akaenda kukaa na wenye dhambi akawashauri. Hata wakiota wenye dhambi walikuwa wanampelekea yeye, Yusufu, tumeota, sijui tumefanya nini, lakini wamejaa dhambi. Maana hata kule kufukuzwa kwa ofisi, kufukuzwa kwa Farao, walifukuzwa kwa sababu walikuwa wamefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawapenda. So nataka niwaambie, ili tuwini roho za watu, tusione mtu anafanya dhambi tukamchukia, tukamnena, tukamtenda yaliyo mabaya. Tunapoona mtu anafanya dhambi, ni jukumu letu la kumleta karibu na kuongea naye na kumfanya rafiki, na hata kama ana shida upate kumsaidia ili upate maisha yake na upate kuyabadilisha mbele za Yesu Kristo. Tupige Bwana makofi. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes Dhambi hurithiwa. Kuna dhambi zingine watu huzirithi, na hata mtu anaweza kuokoka na akaonyesha anampenda Mungu na akaonyesha ni mhuduma na akataka kufanya huduma, lakini kuna dhambi ambazo zinarithiwa ambazo pia zina njia ya kuziondoa. Kuna mambo ambayo ni maovu ambayo watu huyarithi, na hayo mambo yanahitaji huduma zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaonyeshe vile watu hurithi dhambi, hurithi maovu. Nataka nipate wazee wanne na wamama wanne, niwaonyeshe vile watu hurithi dhambi, na niwaonyeshe vile ambavyo wakati mtu anarithi dhambi ni njia gani anaweza kutoka. Wakati unarithi yale mambo maovu ni njia gani unaweza kutoka. Si wamama wanne na wazee wanne waje hapa tufanye demonstration vile watu, niwaonyeshe vile dhambi pia hurithiwa. Kuna watu hurithi dhambi, so haina haja ya kumsema mwenye dhambi, maana kuna dhambi inasimama lakini ni imerithiwa. Wazee wapige laini hivi, wamama wapige laini hivi, watu wanne laini hivi tu, wazee wanne na laini hivi, wamama wanne. Kwani hakuna wamama? Kwani hakuna wazee? Wazee wanne na wamama wanne. Nataka niwaonyeshe kwamba kuna dhambi zingine ambazo ni mpaka tuchukue hatua ya zaidi ndiyo tuweze kupiga laini tu. Wanne, mbona hawafiki wanne? Kwani hakuna wamama jameni? Si tukisema wamama mnasimama tayari mbio mbio. Mpaka tutaje majina na wewe unajijua ni mama. Si unajijua mama? Si mnajijua kwamba wewe ni mama? Wamama wananishangaza mara nyingi. Wananishangaza. Nataka nidemonstrate, niwaonyeshe zile dhambi ambazo zinaweza kurithiwa. Kuna mambo ambayo watu wanarithi, hata wale watu ambao huwa wako kanisani, ambao wamesamehewa dhambi, wamekutana na Yesu, wamekutana na Mungu, huwa wanapofanya dhambi wanafanya dhambi za urithi ambazo zinatakikana pia hizo ziwatoke. Maana maandiko yanasema usifanye dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huwa inakuwa hivi kwa wale watu wanarithi dhambi. Tunaanza mwanzo. Huyu ni Ibrahimu. Ibrahimu si baba ya imani. Ibrahimu akafanya dhambi gani? Ibrahimu akadanganya. Na akaenda kwa Farao akamwambia, akatumana watu kwamba yule Sara si mke wake na huyo Sara ni dadake. Tena kudanganya zaidi, anasema tuna baba mmoja, mama ndio tumetengana, ambapo haikuwa hivyo. Huyu alidanganya. Lakini huyu si alikuwa amekutana na Mungu? Si wale wako kanisani? Alikuwa amekutana na Mungu na hata Mungu anaongea, lakini bado akadanganya. Dhambi hii ikapita hapa. Isaka akafanya nini? Isaka akadanganya na hiyo dhambi hiyo, na akaenda kwa mfalme Abimeleki na akasema, huyu Rebeka si mke wangu, ni mtoto wa baba, lakini mama tumetengana. Maneno ya nani? Ya Ibrahimu. Na Abimeleki ikabidi afanye uchunguzi, maana amependa yule mwanamke, na akaenda akachungulia ile nyumba kwa dirisha, akapata ile si kitu ya mtu na dadake ile. Akamuita asubuhi, mbona unanidanganya? Akawa amedanganya, the same sin imetoka kwa huyu, japo huyu amekutana na Mungu, lakini amesababisha ile dhambi imekuja kwa huyu. Huyu naye anampenda Mungu, lakini kwa sababu ni dhambi ya urithi anaibeba, anakuwa nayo. Siende. Huyu bado anampenda Mungu sana, lakini kuna dhambi ya urithi inatembea. Hii dhambi ikaja kwa Yakobo. Huyu Yakobo akafanya nini? Huyu ndiye alikuwa sasa hatari, maana sasa amebeba jeans mbili, akawa hatari.
Akadanganya kweli kweli huyu. Na jambo la kwanza anamwambia babake, nimeleta mimi ni Esau, mimi ni Esau. Jambo la pili akamdanganya huyo Esau ya kwamba niuzie kwa dengu. Na hata Biblia inamtaja kuwa mdanganyifu mkubwa, mjanja, lakini si anamjua Mungu, lakini anakutana na dhambi hiyo kwa sababu imetoka kwa huyu ikaja kwa huyu na imekuja kwa huyu, na hawa ni watu wamekutana na Mungu, lakini hii dhambi imekaa ndani yao. Huyu alienda kudanganya kila mahali, lakini hapa kukawa na mwanzo mpya. Kuna jambo ambalo huyu Yakobo baadaye alitaka kutoka, maana kukutana na Mungu bado hakukutosha kumwondolea hii dhambi. Maandiko anasema alipokuwa akikimbia, lakini anakimbia kwa sababu ya dhambi. Bado njiani akilala akaona maono ya Mungu akiwa na dhambi ya babake na ya babu yake ameibeba huyu. Na hata alipoenda kwa mjombake Labani akawa na dhambi zake, lakini maandiko anasema akafanya kazi kule miaka 14 na akawa amemwahidi Mungu, lakini kumwahidi Mungu kukawa hakujamuondolea dhambi ya babake na babu yake, maana anaendelea kudanganya. Na akawa amemwambia Mungu, ninaenda hii safari, chochote utakachonipa nitatoa sehemu ya 10, pia nitakutolea sadaka nzuri na nitakujengea madhabahu. Lakini hata alipofika kwa Labani bado akadanganya. Bwana Yesu asifiwe. Na akaoa kule, hakupata mapato kwanza. Miaka 14 ya kwanza hakupata mapato kwa sababu alikuwa na ile ahadi, lakini hakupata mapato. Alifanya miaka 7 ya kwanza ampate Raheli akamkosa, akafanya miaka 7 ya pili ampate Raheli ndio akampata. Lakini akimpata Raheli akiwa na wale mabibi, akawa sasa ndio wakati wake wa kuanza kupata mali, lakini bado ni mdanganyifu. Na kile kitu alichofanya huyu ili atoke kwa dhambi ya huyu na dhambi ya huyu, na hiyo dhambi isimpate Yusufu. Wakati walipotoka, huyu alifanya kitu, na maandiko anasema alihakikisha amejenga madhabahu ya Bwana. 1, 2, akatoa sadaka ambayo ilikuwa inamuumiza. 3, anasema kila alichopata akamtolea Mungu sehemu ya 10. Lakini wakati akifanya hivyo, huyu tayari amezaa watoto 11 ambao amewazaa katika dhambi ya uongo. So kina Rubeni wakadanganya sana, na hata wanamwambia babake, baba huyu ameuawa na wanyama. Wakatoka wakakatakata watu, maana ametembea na dadake, wakadanganya sana. Lakini wakati alipotoka kwa Labani akawa already na watoto 11 na akafanya sadaka kubwa. Alipomaliza sadaka akatoa sehemu ya 10 kwa kila kitu. Alipofanya hivyo akajenga madhabahu. Yusufu akazaliwa. Huyu amevunja hapa, amevunja ya huyu, amevunja ya huyu, yake bado iko, watoto wake wanatatizika, akaivunja. Akaja Yusufu. Kwa sababu hapa kuna kitu kimefanywa. Yusufu hakutembea katika dhambi ya Hawa, maana dhambi ilikomeshwa hapa. So mbali na kukutana na Mungu, bado kuna kitu ambacho inawezekana, kuna ulevi, kuna mtu babake alilewa, babu yake alilewa, na yeye amelewa. Kuna njia ambayo iko hapa. Hapa ndipo dhambi inaweza kuvunjwa. Nyanya aliachwa, mama naye akaachwa na mwanamume. Wewe nawe una dalili.
Kuna njia iko hapa ndipo ambapo inavunjwa kwa sadaka. Hivyo ndivyo Yakobo alifanya, na kwa sehemu ya 10 na kwa kujenga. Hayo mambo matatu. Na maandiko yanasema huyu Yakobo ikafikia wakati, maana sasa shetani amezoea ni muongo na anataka aendelee na uongo, na Mungu amevunja, anataka asiwe tena na jamii ya uongo. Maandiko yanasema akakutana na mtu wa Mungu, akakutana na Mungu na wakaanza kuangushana miereka. Maana wanaangushana miereka kwa sababu gani? Bado shetani yuko ndani yake ya uongo na Mungu anataka amtoe, wakaangushana. Sio, kuna kipindi wakati zinavunjika, kuna kipindi cha kuvutana. Na huyu akabadilishwa jina wakati huo akaitwa Israeli, na ndiye ikakomboa hawa. Sadaka ya huyu, fungu la 10 na ujenzi. Lakini ukija kwa wale wa mama, maandiko yanasema huyu Ibrahimu wakati akidanganya, huyu mama akawatasa. Unaona vile dhambi zinalipiwa. Akawatasa, akakaa miaka yote hazai, akalia sana. Na huo tasa huyu amedanganya, utasa wa huyu ukaja kwa Rebeka, na akawatasa, akalia sana. Lakini Yakobo naye ni muongo, utasa ukaja kwa Raheli, maana kipenzi chake kilikuwa Raheli. Lakini wakati Yakobo alipovunja kwa sadaka na kujenga hiyo madhabahu na pia kumtolea Mungu sehemu ya 10 kwa kila kitu, tunapata bibi ya Yusufu akazaa watoto wote aliyotaka. Situmpigie Bwana makofi. So turudi nikiendelea kuhubiri. Haijalishi umekutana na Mungu, bado kuna zile dhambi. Unapoona mtu babako alikuwa na aina fulani ya ugonjwa na hiyo ikampata babako pia,
Pia, lakini imetoka kwa babu yako,
na hiyo ikakupata pia, maana inaendelea. Kuna stage 3 kama utachukua hatua unaweza kuvunja, maana pasipo kuvunja wale watoto wako pia wataendelea kupata hizo shida hizo.
ambayo kwa shida hizo shida kwa sababu ya ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Babu yake alikuwa ni mlevi, baba akawa ni mlevi, na wale watoto pia ni walevi ama wana dalili ya ulevi. Kuna kitu ambacho
Unaweza kukifanya, na kile kitu kimefanywa na Yakobo, na Yakobo amekiharibu kwa sadaka zake kubwa, akikiharibu kwa kumtii Mungu kwa matoleo ya sehemu ya 10, na akaharibu kwa kujenga. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo kitu haitawapata watoto wako. Na kuna watu wameshindwa kabisa, maana hata anajua nyanyake aliachwa, baba ni mamake pia ameachwa, na yeye familia yake inayumba. Kuna stage 3 ambayo ni stage hiyo, usivuke ukaachia mateso watoto wako, maana hii dhambi ya watu waliokutana na Mungu hurithiwa. Hii sasa si dhambi ya watu ambao hawajakutana na Mungu, dhambi ya watu waliokutana na Mungu macho kwa macho. Huwa Mungu hana shughuli na hiyo ya kuiondoa, lakini ameweka mpango wa wewe kuiondoa hiyo dhambi. Tukaenda maombi gorila, tukianza kuomba kukaja mama. Sasa mama ametoka wapi? Lakini tulipomhoji tukaongea naye, tukaongea naye, tukaongea naye, akatuambia nyanya alizaa nje ya ndoa akiwa na miaka 16. Mama alizaa akiwa na miaka 17. Mimi nilizaa nikiwa na miaka 17. Mtoto wangu amekuwa kiperepere anataka kuzaa. Lakini tukaongea naye. Baadaye akanipigia simu alipoenda kufanya, akanipigia simu akasema yule mtoto ametulia, amerudi shule. So hii dhambi ya kupokezwa Mungu haiondoi kwa sababu umeomba. So kama kuna Alikuwa mganga, ni babu, ni nyanya, halafu mama katika huo mkondo mmoja akawa mganga, na wewe unatatizika, unaota ndoto mbaya zinazokuelekeza kwa uganga. Kuna hii stage 3. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema nafundisha. Kuna hii stage 3 ambayo ndiyo imetumiwa na Yakobo. Yakobo alimpenda Mungu, lakini alikuwa muongo. Uongo wa baba, uongo wa babu. Na hawa nao kwa sababu ya dhambi ya yule mzee, wakiolewa wanakuwa matasa, kwa sababu ile dhambi inarithiwa, na ikirithiwa hapa inashuka, inashuka, inashuka. Wakati mwingine ile jamii ya babu ilikuwa maskini hohehahe. Babako akikulea wewe akakulea kwa shida, umaskini wa hohehahe, lakini mmeokoka na wewe pia hujapata upenyo. Kuna stage ambayo Mungu hashughuliki, ni wewe ufanye ili utoke. Bwana Yesu asifiwe. So hapa wengine hata hiyo sadaka ya shukurani ndogo tena hatoi, na bado analia ili atoke. Hauwezi kutoka kwa sababu ile kitu ya urithi inaondolewa na kujenga nyumba ya Mungu, inaondolewa na fungu la kumi, inaondolewa na sadaka kubwa. Baba, nimechoka leo, nimechoka, naenda kule nyumbani nikaifunge ile ng'ombe nimpelekee Mungu sadaka. Nimechoka, kwa nini hii kazi kila nikiipata inapotea? Baba alikuwa ni vivyo hivyo, akipata kazi anafutwa kesho kutwa. Mama pia, baba pia, babu pia, mimi pia. Kuna stage 3.
Dhambi ya watu ambao waamini Yesu Kristo inaondoka kwa hii njia.
Bwana Yesu asifiwe. Situmpigie Bwana makofi.
Wakati unapoona mzee ni mlevi,
Muulize babako, akwambia hata yeye amelewa. Babu yako amelewa chakari.
atakwambia hata yeye awe na hasira. Muulize babako, atakwambia alikuwa na hasira. Babu yako alikuwa na hasira, hata kama wameokoka.
Then kuna kitu chako cha kufanya. Kuna jambo ambalo unaweza kulifanya ili usiendelee kupitia maisha ya wale walioyapitia. Achana na yale maisha wamepitia, lakini chukua hatua kama Yakobo. Yakobo akawa na dhambi ya babake, akadanganya kuliko babake na babu yake. Basi akadanganya kweli kana kwamba hamjui Mungu, lakini amekutana na Mungu. Lakini Biblia inasema alipoivunja hiyo dhambi, ndio hapo sasa Yusufu akapata upenyo na maisha yakabadilika. Dhambi hiyo ilipovunjwa, maana Sara ni tasa, Rebeka ni tasa, Raheli ni tasa, lakini Yakobo kwa kuivunja hii ikavunjika, Yusufu akazaa mpaka akashangaza. Bwana Yesu asifiwe. Akazaa mpaka ikashangaza, na huo ukaendelea ukaendelea, na ndiyo taifa la Israeli likasimama, kwa sababu watu walianza kuzaliwa ovyo ovyo. Na wanazaliwa ovyo ovyo kwa sababu gani? Utasa umevunjwa hapa mahali ambapo Yakobo alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi umeenda kuchagua sadaka ya kuvunja yale mambo ambayo yanaendelea, haijalishi. Lakini wakati umefanya, si kwamba tayari imevunjika, hapana. Tunakuta Yakobo alipofanya, alistruggle, alipigana na uwezo wa Mungu, akapigana, maana kuna nguvu. Unaweza kutatizika kwa kipindi, lakini bado hiyo hali itaisha. Maana Yakobo akapigana na anavutwa, anasema huyu mtu lakini ametoka wapi? Akamuita mtu, alikuwa Mungu, akamuita mtu, maana anavutwa. Lakini akivutwa naye anajivuta aendelee kufa.
Kufanya. Lakini kile kitu ambacho kimeenda na kuvunja already alikuwa ashakipeana. So kwa sababu amekipeana, imebidi Mungu ashinde na mvuto upande huu. Bwana Yesu asifiwe. So usiendelee, hata kama umekuwa umeokoka, bado kuna ile dhambi ya wokovu ambao wako nayo, ule urithi ambao uko nao, ambao umepitia baba, umepitia mama, umekupitia na wewe. Hebu chukua wakati huo, una nafasi ya wewe mwenyewe kuchagua uendelee ama usiendelee. Ni wewe mwenyewe unachagua sasa, maana tayari umetoka kwa dhambi, umekutana na Yesu Kristo. Na kwa sababu umekutana na Yesu Kristo, sio sababu ndio maana kuna Wakristo wengi ambao wanaendelea kukaa maisha ya babu zao. Babu zao walikuwa wagonjwa wa aina fulani na mama zao wanaendelea kukaa nayo kwa sababu hii nafasi ya tatu hawajaikubali. Na kuna watu wanaendelea kulewa, na kuna watu wanaendelea kuwa wazinzi hata wakiwa kanisani. Si kanisani pia kuna wazinzi. Kwa nini wawe wazinzi? Wanatamani kutoka, lakini ni dhambi ambayo wamebebeshwa. Si kanisani kuna waongo, wanatamani wasiudanganye, lakini ni dhambi wamebebeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Si makanisani pia kuna walevi waliokutana na Yesu, lakini wanatamani ni vile wamebebeshwa. Kuna stage ya hao kuikataa. Bwana asifiwe. Haitatoka bure. Maana kama imetoka kwa Ibrahimu na imeingia kwa Isaka, na imetoka kwa Isaka na imeingia kwa Yakobo, na imetoka kwa Yakobo imeingia kwa watoto wa Yakobo, na wanakuwa wasi. Na hao wote, si hata Ibrahimu aliitwa baba wa, si ni baba wa imani, si ndio? Ni baba wa imani, kumaanisha kwamba kila kitu kilikuwa kinafanyika, lakini ka kitu ambacho hakaka kutoka ulikuwa ni uongo. Na Isaka akapendwa mpaka akaongea na Mungu, lakini ka kitu hako tena. Imagine ile njia ametumia Ibrahimu kudanganya, ndiyo njia hiyo hiyo anatumia Isaka kudanganya kwamba huyu si mke wangu, ni mtoto wa baba, lakini mama mwingine. Hiyo hiyo hakubadilisha. Na Yakobo anatumia njia hizo hizo na wamekutana na Mungu. So sisi tumeokoka, lakini kuna kile kitu kinatutatiza, maana tumekirithi. Una nafasi ya kukiharibu ili kisipate watoto wako. Tumpigie Bwana makofi. Una nafasi ya kukiharibu. Sasa kama umeokoka na umaskini ulikuwa na baba, umaskini ulikuwa na babu, ukiamua fungu la kumi utoi, unaubebesha umaskini, unaurithisha watoto wako. Hao nao hawatatoa sadaka, hawatatoa ujenzi, hawatatoa, wanarithisha. Sasa ukoo mzima unakuwa ukoo wa shida. Lakini kwa sababu Mungu ameona na hataki nyinyi muishi katika ukoo wa kurithi, ndio maana ameleta hili fundisho ili msiishi katika ukoo wa kurithi, lakini mwanzishe ukoo wenu kama Yakobo alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Msiishi katika ukoo ati mimi basi kwetu ni sukari, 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 sukari. Una nafasi ya kuvunja kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Una nafasi ya kuvunja. Wengine ni waganga, waganga, waganga. Hata akiingia kanisani tena ni mganga, na siku atakayo backslide atakuwa mganga, na kama hata kwa mganga atachukua watu awapeleke kwa waganga, maana ana spirit ya uganga. Na huyo si yake, si ameibeba kama vile walibeba kina Isaka. Una nafasi ya kuiharibu, na kuiharibu Mungu hakuweka njia ndefu. Ile njia Yakobo alitumia, maana hata wakati akiongea na Mungu, hiyo miaka 7 ya kwanza hakufanya kitu, maana hakuwa na kitu cha kuharibia. Ya pili hakufanya kitu, maana hakuwa na kitu. Lakini ya 7 tena, wakati amezaa watoto ambao tayari wamerithi, Akajua wale wamebaki hawajazaliwa ni mpaka wazaliwe na damu nyingine ya ukoo tofauti. Unaweza kubadilisha future yako. Unaweza kubadilisha future ya watoto wako. Siku na jamii akisoma sana ni standard 6. Akizaa watoto ni standard 6 na 5. Tunaweza vunja. Maana hizi ni makosa ya kurithishwa, yanachukua hatua. Hata umekutana na Mungu. Unajua kuna watu wanasema mimi nikikutana na Mungu kila kitu kimeisha. Kuna watu husema hivyo. Wengine wakisema mimi nikikutana na Mungu kila kitu kimeisha, si ndivyo hivyo? Si Yesu amemaliza, si ndivyo hivyo? Lakini maandiko yanasema Ibrahimu amekutana na Mungu, bado hiyo spirit akawa nayo. Isaka akakutana na Mungu, bado hiyo shida akawa nayo. Yakobo akakutana na Mungu, bado hiyo shida akawa nayo, mpaka akafanya jambo ya kuiondoa. Bwana Yesu asifiwe. Ili asiishi katika hilo tatizo kila siku, asiishi katika hiyo dhambi kila siku, asiishi katika huo mkondo kila siku. Ukiona wale watu wameanza kubadilika, yani haishi kama vile babake aliishi, kuna jambo amelifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yani haishi kama mamake, kuna jambo amelifanya. Lakini wengi wetu tunaishi kama baba. Na hata ukiulizwa ukaambiwa, mbona wewe hata hatukuoni ukiendelea, unasema hata baba alikuwa hivi hivi, kama ni kusoma si nilisoma na shida hivi hivi, na babangu alinisomesha hivi hivi, na baba pia alisomeshwa hivyo hivyo, na walipomaliza watu wakawa hawana kazi hivyo hivyo, watu wakabaki mitaani hivyo hivyo. So mimi ni kama baba tu, nimefanana na baba. Hapana. Mbali na kwamba umekutana na Mungu, una nafasi ya kubadilisha ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe. Una nafasi ya kubadilisha ukoo wako. Hakuna ukoo wa kusema mama alizaa mtoto mmoja, babu akazaa hivyo na mimi nitazaa hivyo. Una nafasi ya kubadilisha na uzae mpaka watu washangae. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikutembelea leo, kisha miezi mitatu ingine, yule mama yule tulimtoa mwezi uliopita, sahi yuko hivi. Anaenda anatolewa miezi, yule mama sahi yuko hizi. Kuna mahali pa kuanzia. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali hayo mateso ya babu na baba yanayokutesa. Babu alilala nje, baba akalala nje, wewe nawe ulale nje. Kata hiyo spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kata. Ukitoka hapa, chukua hatua, anza kufikiria ni mahali gani ambapo sifanyi mpaka mimi nipitie hii shida ya baba. Maana babangu alikuwa dali darasani, babu alikuwa dali. Unajua kuna watu ambao kila darasa akiingia yeye position zake ni zile za mwisho, backbencher, yani zile za mwisho. Unaweza kubadilisha future ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kubadilisha. Hawawezi ati wazee walikuwa wakishika mkia, waliofuata wakashika mkia, wewe nawe unashika mkia na unarithisha watoto wako kushika mkia. Hebu chukua hatua ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua inayoonyesha kuumiza, lakini ni hatua ambayo inaweza kuchange future ya maisha ya jamii yako. Inaweza kubadilisha kabisa, na hata wale wasipotoa, wakati imevunjika, hata wasipotoa, maandiko yanasema bado wataishi kwa ile sadaka yako vizazi. Bwana Yesu asifiwe. Bado wanaishi. Na ndio maana Ibrahimu alipodanganya, kizazi cha pili kikaendelea, kizazi cha tatu kikaendelea, kizazi cha nne ambacho ni watoto wa Yakobo wakawa wameendelea, lakini hapo ndipo Yakobo akakataa. So wakati Mungu, hiyo spirit inarithiwa na vizazi vyako vinne. Lakini unapokuwa mtu wa kujificha na kwenda club, bado watoto nao watajificha waende club. Sasa wewe umejificha, hao nao wanajificha, makutano huko club. Haya, mmekuja kufanya nini? Bali mama nao umekuja kufanya nini? Kila mtu amejificha, yaani kila mtu ametoka akijificha. Huyu amejificha akakimbia, na huyu naye akajificha akakimbia bwanake, wasijue wanaenda kukutania mahali pamoja. Hiyo spirit ina nafasi ya kuvunjwa na ukatembea katika upya na dhambi ikakuepuka mpaka kizazi kingine cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Simufuate haya mafundisho mpone. Mbone mkae na shida za baba zenu na babu zenu na mna maisha yenu. Simufuate hii njia mpone. Mbone kile kitu kikusumbua akili kila siku, na kilimsumbua akili babako, kikamsumbua akili nyanyako, lakini kinakusumbua akili wewe, si ukitoke. Hatua ya kwanza ya Yakobo ilikuwa ni kutoa fungu la kumi kwa kila kitu anachopata. Hatua ya pili ikawa ni kumtolea Mungu sadaka maalum, sadaka ya kuharibu. Hatua ya tatu ikawa ni kujenga nyumba ya Mungu. Tusimame. Maliza basi. Biblia inasema mwenye masikio